He's over 8 feet tall, weighing about 120 kgs. Like, this guy is huge. I'm talking about none other than Isaac Otesa. We are here today in Gigiri at Kasoko because he is the brand ambassador of Kasoko. And today I will be meeting him, we'll be talking, we'll be having a good laugh. I'm looking forward to this because I really want to know more about this guy. And I'm talking about none other than Goliath Wa Bungoma. Ladies and gentlemen, welcome to the Netwalking TV. He's somewhere here. Isaac, niko hapa.
Sawa.
Sawa. Gosh, you guys, this guy is huge. I feel like I'm going back to the biblical times. Isaac, kuna hata watu wakuita Isaac kweli?
Yes.
Ama tu kuita Goliath.
Hi, sir.
Mambo, how are you?
I'm fine.
Oh, it's good to see you.
Asante.
Man, you huge. Amazingly huge.
Yeah.
Karibu, karibu.
Asante.
Yeah. Unaendeleaje?
Niko poa?
Unavaa kiatu namba?
Hii manager ndiye anajua.
Hii ni ile ya kutengenezewa.
Ile ni official. Yeah.
Unaendeleaje?
Niko poa sana.
Habari ya job?
Mzuri sana.
Naona unauza magari, my friend.
Ya lazima tupambane.
Ehe. Way, it's so good to see you.
Yes.
It's so good to finally meet you.
Yeah.
We've never, hatujai kutana.
Asante. By the way, nakusikiaga tu. This is the first time.
Hata mi nakusikianga, nasikia stori zako amazing na nafurahia.
Yeah. Asante.
I don't even know where to start.
Yeah.
Maybe I tell me about yourself. Mahali umezaliwa, of course umetoka Bungoma, but just your growing up. Kwanza ningependa kujua labda wakati unaongea na wazazi, labda ukiongea na mama, did she ever feel that she was giving birth to or she was carrying a special child?
Yeah. Hapo tarudia kwa Kiswahili kidogo.
Kwa Kiswahili kidogo.
Najua natumia Kiswahili sana.
Unajua kama vile Maria alipokuwa na ujauzito wa Yesu, alikuwa anajua ya kwamba kwa tumbo yake alikuwa amebeba kiumbe spesheli.
Yeah. Yeah.
Unajua mara nyingi sisi kama mama wakati uko na ujauzito, labda daktari wanaweza kukwambia ndio unaenda kupata mtoto, lakini huyu mtoto yuko hivi na hivi, ama huyu mtoto wako tofauti.
Yes.
So labda wakati umezungumza na mama yako, aliwahi kukuambia labda hospitalini aliambiwa huu mtoto ambaye unaenda kupata hatakuwa ni mtu wa kawaida, atakuwa ni mtu special.
Sasa najua hajai niambia.
Haujawahi kuuliza?
Hajai kuniuliza.
Unafaa kumuuliza ndio ujue kama yako ilikuwa special kama ya Mary.
Unajua
Unajua Mary aliambiwa unabeba kiumbe special, so alikuwa anajua hata ndani yake ya kwamba amebeba kiumbe special. So wakati ulipozaliwa, labda ukiangalia hata picha zako za labda ukiwa mtoto, kulikuwa na chochote ambacho kilikuwa tofauti? Ukiangalia picha zako unasema, ai, mimi sikuwa kama watoto wengine wa kawaida?
Hapo ni sasa, unajua wakati ukiwa mdogo huwezi jua vile utakuwa.
Ehe.
Unajua mtoto akilelewa mdogo anaanza mdogo mdogo mdogo, ikifika ukuwe na akili ndio sasa waanze kujua hii ni mzuri, hii ni mbaya.
Lakini hakuna picha ile umewahi kuona nyumbani ukiwa mdogo uone ai, hii?
Sasa unajua hiyo wakati masimu hazikuwanga, zilikuwanga hizi mamulika mwizi, hazikuwa zimekuja hii masimu kubwa hii.
Aha, Na sasa kukua kwako, labda ukikumbuka labda utotoni mwako, je, ulikuwa mtoto mkubwa labda zaidi ya watoto wengine?
Hapo ni ukweli. Yeah.
Ulikuwa mtoto mkubwa kushinda wengine?
Hapo nilikuwa mkubwa shinda wengine.
Okay.
Yeah.
Na ilikuwa labda inakupatia shida, labda ilikuwa inafanya watoto wengine labda wanakuchokoza ama ilikuwaje?
Shule ilikuwanga hivyo by the way. Yeah.
Na shuleni ulisoma wapi shule yako ya kwanza?
Mahali inaitwa Nangata.
Na?
Nangata huko nyumbani.
Oh, Nangata.
Yeah.
Hiyo sasa ilikuwa primary school.
Hiyo ilikuwa primary.
Alafu secondary?
Sikufika secondary.
Aha. So ulifika mpaka primary?
Ilikuwa primary class 4.
Ehe. Oh, primary class 4.
Yeah.
So ilikuwa ni shida labda za kihela ndilifanya uache, Ama sasa ile labda ukubwa wako ukakuwa labda hauko comfortable.
Si ukubwa, lakini ilifika mahali wazazi wakalemea kunipeleka shule, hawakuwa na uwezo.
Okay. Ehe.
Ya.
So wakati sasa ukimaliza hiyo class 4 sasa ulikuwa unafanya, ulikuwa tu nyumbani?
Nilikuwa tu nyumbani, kafika mahali nikaanza kuchungia watu ng'ombe kidogo.
Eh. Ehe.
Kaanza kuchungia watu ng'ombe. Kama nimemaliza kuchungia watu ng'ombe, nikakuja nikapata pesa kidogo, nikachukua pikipiki ya loan.
Eh.
Nikaanza kusurvive nayo mpaka na ikakuja ikapotea.
Ah.
Ikakuja ikapotea.
Ehe.
Ikakuja nikashikwa na watu wa kampuni. Wenye pikipiki wakaniweka ndani.
Oh, wenye pikipiki?
Kamaliza tu.
Kwa nini?
So unajua kama pikipiki umechukua loan, tunaona kama ID yako umechukulia loan. Sasa kama kitu imefanyika wanafuatanga mwenye amechukua.
Eh.
Ya,
Oh, ikakuletea shida.
ikaniletea shida kidogo.
So ulifungwa kwa muda?
2 weeks.
For 2 weeks.
Yeah.
Sasa hebu nikuulize, juu saa hiyo sasa ulikuwa umeanza kukua mtu mzima. So ukiwa pale ndani polisi hawakuwa wanashangaa, na huyu jamaa anatoshana aje huyu jamaa?
So najua sasa polisi hawa hawataki kujua hiyo. Hawa wanaonanga makosa ni makosa tu.
Eh. Eh.
Hawataki kujua ukubwa na udogo.
Eh. Lakini hawakuwa wanakushangaa wanakuambia
Walikuwa wanashangaa, lakini sasa watafanya aje?
Eh.
Na wako kazi.
Ehe. Na wale watu ambao ulikuwa umeshikwa nao labda.
Si pia hao ndio walikuwa wamenishika ndani, wameniweka ndani.
Eh. Ehe. Wale wafungwa labda ulikuwa nao walikuwa wanaona labda walikuwa nakuuliza kuna kwani wewe uko.
Hataki kusikia.
Unajua ukiangalia, kwa sababu nilikuwa nafanya research yangu, wanasema ya kwamba yule Goliath wa Biblia, wewe ni mkubwa kimwili kumshinda.
Yeah. Yeah. Yeah.
Either ulikuwa wewe ni mkubwa kumshinda or he was 99. Wewe you're 9 82.
Mimi 82.
82 feet.
Iko sawa hapo tu.
Hapo ndo mahali uko.
9 hapo tu, yeah.
Ehe.
Yeah.
So wale labda ukiwa pale ndani, kwa sababu 82 wewe ni mkubwa, like I'm sure watu walikuwa wanakuangalia, labda tu umeingizwa pale kwa sel wanashangaa, hey!
Walikuwa wanashangaa.
Eh.
Yeah.
Okay, unakulanga chakula kiasi gani ama unakula mara ngapi kwa siku?
Hakuna kawaida tu.
Eh, hauwezi kuwa unakula kawaida Goliath.
Lakini si yenye wanakula inaweza shiba, lazima ongezee kidogo.
Lazima iongezewe kidogo.
Si yenye wanakula inaweza ndosha.
Eh, na ni chakula gani unapenda sana?
Yeah.
What's your favorite meal to eat?
Ni ugali.
Ugali.
Yeah.
Ugali na nini? Kuku, samaki?
Mboga yoyote, si lazima ikuwe kuku, samaki, bora mboga.
Eh, eh. Bora ni mboga.
Mboga ni mboga.
Hata nikupatia tu mrenda na ugali, we uko tu sawa.
Bora ugali iende.
Eh, bora ugali itembee.
Bora itembee.
Okay.
Yeah.
So ni nini ambacho kilifanya eventually labda wakati uliona pikipiki imechukuliwa, so tena mambo imekuwa ngumu. So ni nini hiyo ilikupatia idea ya kukuja Nairobi?
Oh, kitu ilinipea idea kuja Nairobi, kuna wakati nilikuwanga home nikiendesha pikipiki, naambiwa nafanya maandamano Nairobi,
Aha. Aha.
na siku hata nimeikanyaka Nairobi. So wakati nilikuwa huko nikasema, hiyo yenye anasema niko Bungoma na Nairobi nafanya maandamano na mimi niko huku, wacha niende Nairobi. So nikaa Nairobi nione hii wakati ilianza huyu mwenzangu mwenye alikuwa yes.
Agency Goliath.
So wakati tulikuwa tunafanana by the way, wanafanana exactly, hata mpaka saa hii kuna tofauti.
Oh, ndio sababu walikuwa nafikiri wewe ni yeye.
Yeye ni mimi, mimi ni yeye.
Eh, eh.
Sasa hapo ndio ilikuwa hivyo, nilikuwa first time kuja huku Nairobi, kuja kusema unajua sasa Wakenya, yani inaweza kuwa mimi nikose huko Bungoma kuja washike huyu, ama huyo akose huku kuja washike mi Bungoma, na tunaona tu hakuna tofauti, kila kitu ndi the same.
Aha. Eh. Eh.
Sasa hiyo ndio ilianza, ndio kakuja Nairobi.
Oh, ndio ukakuja Nairobi.
Kaanza ya
So mara yako hiyo ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kufika Nairobi.
hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kuja Nairobi.
So ukikuja Nairobi ulikuja kwa nani? Ni nani ulikuja kwake? Experience yako ya kufika jiji kubwa kama hii ilikuwaje?
Kufika Nairobi kukuja ilikuwa tu kuja kujaribu tu polepole tu.
Eh.
Ya
Na wakati ulipokutana na huyo sasa yule Gen Z Goliath, how was it? Yani sasa mmekutana.
hatujai kutana kutoka hiyo wakati.
Hamjawahi kutana?
Hatujai kutana mpaka sasa.
Are you serious? Na we mwenyewe umekuwa ukitaka mkutane?
Hatujai kutana. Mimi sina shida naye.
Eh.
Hata juzi nimekuwa kwa interview ya bibi ya nani 47, kimwambia mimi niko ready, hata akitaka tupatane tukunywe chai tukule lunch, sina shida naye, sina ubaya naye.
Eh. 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 Na umekuwa ukiona labda kama kuna mvutano kati yenu, kwa sababu huyu alijitokeza wa kwanza, Kisha sasa tukakuja kujua tena pia kuna wewe.
Sasa unajua hapa siwezi jua hapo sasa. Kwa sababu mimi sina ubaya naye. Siwezi muongelea vibaya, siwezi fanya lolote vibaya. Mimi namwombea mema kama mwenzangu. Yeye ako tu Mungu mwenye alimuumba ndio mimi alimuumba.
Ndio yule alikuumba.
Sasa hakuna kitu ati mimi nimuonee vibaya. Sasa ya nini?
Kweli. Kwa hivyo hata wewe itakuwa furaha hata mkikutana, hata mfanye ka kitu pamoja.
Mimi sina shida. Hata akisema saa yako wapi tunaweza enda. Mimi niko ready, sina ubaya.
Mi naona ni kama nataka
Unajua kitu yenye naweza fanya, mimi nilikuwa naomba kama ni DNA tufanye DNA. Anaweza fanya hivyo kumbe ni ndugu yangu ama ni cousin yangu.
Kweli.
Hatuwezi jua baadaye.
Kweli.
Mimi sina ubaya naye. Niko na ready lolote.
Kwa sababu mnafanana.
Exactly kila kitu. Hata watu nikitembea huko nje wananiita, oh sijui nani nani nani, nawaambia hapana, sio mimi, ni mwingine.
Si mimi. Na hebu niulize wazazi wako kimo chao ama kutoshana kwao wako tu kama watu kawaida kama mimi hivi?
Wako tu kama wewe, hata mama ako tu kama wewe.
Serious? Si ati kuna yule ambaye ni mkubwa kushinda mwingine.
Yeye ndiye mkubwa nyumbani ba.
Oh. Hata nyumbani kwenyu mko watoto wangapi?
Tuko wanne. Mimi ndio first born, wote msichana na vijana wawili.
Nao wengine wako tu kawaida.
Ni kawaida wadogo tu ya.
Ai, basi umebarikiwa. Sijui kama unaona hii unaiangalianga kama baraka.
Hiyo neema ya Mungu.
Ni neema ya Mungu ya kabisa kabisa, because that is very special.
Unajua mambo ya Mungu ni makubwa. Ya.
Na basi niambie kuhusu sasa eventually vile ulikuja kukutana na mke wako. Wazi ya Lulu. So umeniletea na hujaletea mgeni?
Niko sawa.
Oh, ushamsort. Okay, hope hiyo si pesa yangu nakula nayo samosa. How did you eventually meet mke wako? Na ulimtongoza aje mpaka akakubali? Manake tukimwona ni kamsichana kadogo.
Mwanamke ukimtongoza iko tu vile wewe pia ulitongozwa na mzee ukapata. Inadepend yani filengeri ya mtu huko ama misari vile nachapa misari.
Ulikutana naye wapi?
Si nilikuwa nao home tu huko.
Home.
Ya.
Oh, home nyumbani ushago.
Huko Bungoma tu. Ya.
Na ukamtongoza na ikaingiana.
Ikaingia
Na ikaingia mpaka mtoto akaingia.
mpaka akapatikana.
Mtoto akapatikana.
Direct nayo.
Mtoto sasa ako na umri gani?
Saika ako na mwaka moja miezi 4, huyo ni watatu.
Oh. Na uko na mpango ya kupata labda mwingine? Ama hii maisha nini Kiafrika watu hawahesabu watoto, akikuja amekuja.
Sasa tuna focus na pesa na maisha kwanza. Ndio hiyo ingine baadaye.
Okay.
Ya.
So tell me vile ulikuja ukapata labda kukutana na hii kampuni mpaka ukawa we sasa ndio brand ambassador wao.
Wakati kuja nikakuwa brand ambassador, wakati nilikuwa na hustle hustle Nairobi, maisha ikakuwa ngumu kidogo, ndio tukapatana na Mr. Patrick. Mr. Patrick the credit salesman Nairobi, hapa Kasoko. Wakati alinipata akaniambia kuja hapa Kasoko, ndio akakuja tu kanielekeza kwa mdosi, tukaongea. Sasa hapo ndio nilianza kwa brand ambassador wa Kasoko.
Okay.
Yeah.
Oh, and how was it? Like hata watu tu kukuona ya kwamba sasa ndo huyu kijana wetu ametoka Bungoma na sasa yuko Nairobi anauza mpaka magari. Ilikuwa
Sasa magari hata sasa hiyo wakati ilikuwa homecoming ya kwenda nyumbani pia. Ilikuwa
niliona walikupeleka nyumbani na gari kubwa kweli kweli.
hiyo ndio mamunyama ndio zinaendanga huko.
Watu walikupokea vipi vile ulienda?
Hayo walipokea vizuri. Hata watu wakuwa wamepanga kwa maisha yangu kama itakuwa hivyo. Ya.
Ukiona unaona ni miujiza ya Mungu.
Hiyo ni neema ya Mungu na yenye ilipitia kutoka kwa Patrick. Kama Mungu angepitia kwa Patrick, hata mimi singekuwa hivi hapa sasa.
Ni kweli.
Singekuwa hapa by the way. Yeah.
Na wewe mwenyewe unajua kuendesha gari?
Kuna gari sijui kuendesha.
Serious?
Mpaka napelekeanga makastoma. Peleka paka Eldoret, peleka Bungoma, kuna juzi nimepeleka, peleka paka Meru, Nakuru, Kisumu.
Ala. Lakini huwezi peleka gari kubwa. Ni like nikikupatia ile Toyota East.
Lakini magari makubwa ndio na sasa hizi zingine kama hizi makakatu ndio nakimbizana nazo. Yeah.
Hizi madinga kubwa kubwa.
Hizi matinga mashine kubwa. Yeah.
Oh, so mpaka you also do deliveries, unapelekea watu.
So unajua hata paka Kasoko ilipeleka driving license.
Ah, that's amazing.
Amelipia kila kitu. Yes.
So unaweza kusema sahii angalau tuseme ni kama hustle at least imeanza kujipa.
Aje.
Yaani shughuli ya kuja Nairobi angalau sasa umeanza kupata unapata mapato.
Saa hii maisha yangu saa hii iko sawa vizuri sana. Penye niko nashukuru sana. Pitia Kasoko kwa Mr. Felix Limo. Mungu aweze kumbariki. Kitu ya kwanza rent silipi Kasoko. Hii manguo zenye nafaa sinunui ni Kasoko.
Ai.
Eh? Chakula kwa nyumba sinunui ni Kasoko.
Ai.
Hmm? Tena mdosi alinibuyia pikipiki ya kwenda kwa nyumba na kurudi. Eh? Mafuta nawekewa na Kasoko.
Ai.
Yaani kila kitu nafanyia Kasoko. Kila kitu ni Kasoko tu.
Surely. Networking. Angalieni vile kampuni zingine zina treat watu wao. Nilipieni rent, mninunulie chakula, mnivalishe. Wako na nafasi, mi naweza acha hii nikuje tusaidiane na wewe.
Sasa unajua itabidi vile bahati yako itakuwa.
Vile batia itabidi nimeongea na Patrick kabisa.
Jaribu ongea na yetu.
So mipango zako labda ukiona ukisonga mbele, kwa sababu watu wamekukubali sana na wamekupenda sana.
Tena nakuwa nimesahau, unaona saa hii kuna 3 bedroom bungalow. Cha 3 bedroom bungalow.
3 bedroom bungalow. Si bangala, bangala. Wapi? Uko nayo?
Eh? Bungoma. Mahali inaitwa Nangata.
Ukajenga yako kabisa?
Oh, hey. Hapo Kasoko mambo inakuanga real. Si ati kando kando, straight forward.
Sasa hapo ndio mahali madam yuko.
Mdosi akanipea gate ya 100,000.
Hey.
Imesimamishwa.
Hey. Ya kuingia kwa boma yako.
Hebu nikuonyeshe ndio sasa ndio ujue mambo ni live.
Hebu nionyeshe picha because at this rate.
Eh?
No, guys, come on. You gotta treat us better. Hebu angalia vile nini Kasoko anafanyia mtu wao hapa.
Unaona sasa 3 bedroom bungalow ndio hiyo.
Oh, wow. Ai, nzuri. Oh.
Alafu sasa inaendelea, alafu sasa unaona sasa gate.
So inaendelea eh?
Mdosi alibuy.
Hii nayo ni ya 100,000.
Imeshasimamishwa, si ati wo.
Hii nayo hii ni ya 100. Huyu ni wewe? Na unatoshana na gate kabisa. Wewe na gate. This is beautiful.
Yes, asante.
Sasa nauliza kule nyumbani watu wakiona hii maendeleo.
Alafu sasa kama hujamaliza, huyu jamaa anaitwa Mr. Roy huyu.
Roy mgani?
Roy Welding. Alinitolea milango na madirisha 8 kwa nyumba, akapeleka mpaka Bungoma.
Ah. We.
Unaona sasa mambo ya Mungu vile iko mzuri.
Ah, mambo ya Mungu. Nyumbani watu wanasema aje wakiona hii mambo yote?
Ai, nyumbani wanashangaa, yaani wanasema hii dunia sikuja kudarau mtu.
Aki ni ukweli.
Sikuja kudarau mtu kabisa.
Kwa sababu hujui Mungu amempangia yepi.
Yes.
That's so amazing.
Sasa unajua hata nikikuja siku anajua kutumia simu ya touch, ona sasa niko na iPhone, niko na Samsung. Pitia Kasoko.
Hey.
Eh? Sasa vile mambo ni moto. Si uone?
Ay, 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 ay.
Eh? Sasa hii mpaka na power bank.
We! Uko pana, hebu tuone power bank, power bank.
Tunatembea full.
We!
Full.
I love it. I love it. Ah, Mungu amekukumbuka.
Naona sasa mambo vile iko. Kiamini Mungu anakutendea makubwa.
Kweli.
Yeah.
Na wazazi wanasema aje? Umeweza kuwatoa wapi mali walikuwa mpaka saa hii?
Wazazi wako na furaha sana. Pia wanashukuru. Kila saa wanaombea mtoto yao.
Kweli. Huwa unaenda nyumbani mara mingi?
Hata juzi tumetoka nyumbani juzi. Hii mwezi tumetoka home.
Oh. Okay.
Yeah, kila mwezi naenda nyumbani.
Na wadogo wako kazi yao, shughuli zao, wako shule bado ama wanafanyaje?
Watoto wa mandugu wako shule? Wako shule. Wako shule.
Na unawasaidia?
Na wasaidia sasa hili video nawasaidia.
Wewe ndio unawasaidia.
Kwa sababu sasa hiyo wakati hatukuwa na uwezo, sasa Mungu amenifungulia mimi ndio nawasaidia.
Ni kweli.
Sasa unajua mimi nilikuwa nataka nisome lakini uwezo ikashindikana. Sasa leo nataka kusoma, Mungu amefungua njia, nataka niwafunze. Pia ndio wasaidiwe huko mbeleni.
Wasaidie mbele.
Ndio hata wakati nitakuwa nimezeeka watasema ndugu yetu alikuwa anatusupport. Acha tumsaidie pia hata watoto wake.
Lakini uzeeki hivi karibuni. Uko na miaka ngapi?
Uko na miaka ngapi? Mbona tena una sita sita?
Ah, Haina shida.
Wanawake ndio sita sita wakiulizwa miaka.
1997, kuzaliwa 1997. Sasa ni miaka ngapi?
1997, that is 20 27, is it?
8 ama 29? 28 ama 29?
About 28 or 29 years.
Kuzaliwa 1997.
Oh. Okay. Na bibi si anafurahia kweli kweli? Bibi anafurahia.
Lazima afurahie.
Okay, bado nimeguswa kwanza nikifikiria safari yako, mahali umetoka na mahali umefika. Ukiangalia mbele unaona mipango zako ni gani? Ukiangalia mbele ni nini hicho ungependa, ni wapi ungependa kufika?
Mimi kwa maisha yangu yenye napenda kufika, najua Mungu ndiye atakuanga na mipango. Unajua saa hii naweza sema nataka hii gari saa hii, na sitakuwa na uwezo hii. Lakini sasa kitu yenyewe inachipa, kitu yenyewe inakujanga na muda.
Umeshawahi kutapeliwa hapa Nairobi?
Kutapeli.
Unajua matapeli kukoniwa?
Ai, sasa unajua sasa lazima iko, lakini sasa lazima utembee ukijua. Unatembea ukijua mambo ni mingi by the way.
Unajua mara mingi wanasemanga ukikuja Nairobi kwa mara ya kwanza, wengi wetu wale ambao ndio tumekuja Nairobi, kulikuwa na point moja ile lazima ukuwa umesimama, ukisimama hapo ndio unajua direction yako. So mara mingi unapata watu wengi wanasema mimi nilikuwa nikisimama KICC ama nikisimama pale archives ndio najua mahali nafaa kuwa naenda. Wewe ulipofika Nairobi ni wapi hapo ulikuwa ukisimama ndio ulikuwa unajua nafaa kwenda ruti ama nafaa kwenda hivi?
Najua sasa hiyo ndio wakati ilikuwa on the first time kuja Nairobi sasa si kwa pia yani naweza enda hata mtu akisema enda hivi na unaenda tu. Kwa sababu haujui penye uko. Hujui penye uko.
So ni wapi ulikuwa unasimama ndio unajua kuanzia hapa ama pale Ambassador, nikisimama hapa najua magari ninaenda kuchukua gari pale?
Nilikuwa na magari za kuenda Kabiria huko.
Kabiria.
Yeah.
Kabiria ni wapi?
Sijui nasikia tu ni Kabiria.
Eh? Oh, side za Dagoretti, Ngong Road ukienda kule mbele.
Side za Ngong Road huko. Sijui Ngong Road huko. Yes.
Oh, so hapo ndio mahali ulikuwa unaishi mahali wakati ulipokuja mara ya kwanza.
Nilikuwa nakaa huko.
Na sasa hebu nikuulize Goliath, wakati ulikuwa unapanda, hata ukipanda matatu, wachana na hizi mabasi kubwa, ukipanda hii matatu ya 14 seater, ulikuwa unaingia tu vizuri, si watu
Sikuwa natosha by the way. Ilikuwa inabidi nitafute bus, sikuwa natosha.
Juwezi kutosha kwa 14 seater.
Yes, tosha by the way.
Hata magoti zako ukikaa haiwezi kutoshea.
Yes, tosha.
So ulikuwa unangoja unapanda basi.
Inabidi tu niongoje basi. Yeah, na tena kuna basi tofauti, unajua kuna zingine pia
Kama zile mini basi inakuwa bado pia ni ngumu.
Ni ngumu. Yeah.
Na sasa hii ukitembea, tuseme ukitembea labda ukitembea town ama umeingia supermarket, watu huwa wanataka kupiga picha na wewe, wanataka nini?
Of course, si lazima wapige. Sasa hao ndio mafani sasa utawanyima aje? Lazima waongeleshe, kubali mambo yao. Kwa sababu hao ndio wana like video kila kitu. Hao ndio wanakusupport.
Na huwa unatembea town?
Natembeaga lakini siku hizi sitembei.
Si sana.
Si sana. Yeah.
Hata supermarket kuingia si sana.
Si sana.
Sababu utapata watu kila dakika 2 mtu anataka kupiga picha, dakika 1 mtu anataka kupiga.
Sasa hata mpaka wanakujanga mpaka penye naishi. Unajua Wanakujanga mpaka penye naishi.
Ala. Na watoto wakikuona?
Si hao sasa ndio furaha ingine.
Wanafurahia wakikuona.
Heri mtu unyime mtu mkubwa lakini mtoto.
Ni kweli.
Watoto ndio baraka.
Ni ukweli.
Yeah.
Na watoto wako unaendanga shule yao ama watoto bado hawajaanza shule?
Hao wako nyumbani, mdogo ndiye bado ako huko. Hao wengine wako nyumbani.
Oh, hao wengine wako nyumbani bado hawajaanza.
Wanaendanga.
Oh, wanaendanga.
Yeah.
Na so ukienda kuwatembelea shule, si watoto wengine wanakuangalia sana?
Kabisa.
Okay.
Yeah.
Well, sijui kama niko na swali zingine za kukuuliza.
Naweza uliza, mimi niko ready kujibu.
Mi nimefurahi sana kukutana na wewe. I think nilikuwa tu nataka nikuone na niseme nione kweli huu vile wanasema ati yuko 8.2 82 feet, ni kweli yeye yuko 82 feet, because really, in fact hata nikikuangalia naona ni kama hata we mkubwa zaidi.
Mimi ndio huyu hapa.
Na weight, how much do you weigh?
Ati?
How much do you weigh?
Maji ya
Uzito wako. Ushai kusimama kwa ratili?
Sijaipima hiyo.
Serious?
Sijaipima.
Unafaa kupima.
Nitapima, nitaenda.
Unafaa kupima ujue uko na kilo ngapi.
Yeah.
Uone uko na kilo ngapi.
Sawa.
So anyway, asanti sana. Mi nimefurahi sana kukutana na wewe na kutakia kila la heri.
Yes. Yes.
Sijui mipango zako, labda ukiwa sana sana uko kwa social media, labda tukimalizia, ni nini ile unaangalia sana ukiwa kwa social media? Maanake hatujawahi kukupata, sijai kukupata ati kwa controversy yoyote, tumejipata kwa news yoyote mbaya. Unajua sisi sana sana kama wasanii unapata yeye kuna kitu kibaya, umeamka unapata kitu kibaya kimesemwa juu yako. Ni nini hicho ambacho kinakusaidia ndo usiweke content mbaya kwa mtandao?
Unajua sasa ukiwa kwa social media ni ngumu na kuna majaribu. Sasa inabidi wewe mwenyewe ujicontrol. Ujue kama hii kitu nafikiri ukisema ukikunywa hii maji ukijua ni mbaya, utajua ni mbaya usikunywe. Na kuna kitu wewe mwenyewe unaweza jitakia ujaribie. Unaona? Sasa hiyo ndio huwa na avoid mambo mingi. Kuna magrupu zenye sitembeangi nazo, kuna grupu mzuri, kuna grupu mbaya. Kuna mwenye anaweza kuambia twende hivi, kuna mwingine twende hivi, kuma anataka kufanya nini? Kuharibia.
Oh, kwa hivyo unaangalia sana nani unatembea na yeye.
Mimi nikitoka kazi yangu hapa, kama ni kazi, naingia kwa nyumba. Kutoka kwa nyumba naingia job.
Oh.
Sasa hiyo ndio na avoidingi mambo mingi. Kwa sababu ukipita mahali, mtu anaweza pita mahali mtu akutusi, labda kuna mwenye yani anasikia tu akutusi ama akuchokoze na achukue video apost na aseme huyu kijana ako na kiburi. Naona kitu kama hiyo ni ya kwanza. Ama uende mahali mtu anafanya kama anataka kunyang'anya simu, kujaribu kumsukuma ama nini, useme napigana.
Kweli.
Sasa mambo ni mingi. Sasa hiyo ndio mambo nafanyanga na avoid.
Ah.
Ama sasa hivi vile tuko hivi, mtu anaweza tembea huko nje aseme, "Oh, Goliath sijui amefanya nini," anaweka kwa social media. Hata si ya ukweli, kumbe ni uongo.
Kweli. So hata uendangi au tuendi kwa club, siwezi kukutana na wewe Quiver.
Ah, basi.
So hata hizi vitu za dunia hizi hawa vijana wanakunywa na kuvuta hizo hautumii kabisa?
Ah, bana bana bana. Hiyo nilikuwa natumianga wakati nilikuwa Bungoma ushago huko. Lakini sasa wakati nilikuja nikaona mambo yangu inabadilika, maisha yanabadilika, sema nikasema hapana, vitu zingine niachana nazo. Nikae pia mimi sasa nilee familia yangu ikuwe kama mimi, ama vile wazazi wangu walinilea wakanifikisha hivi.
Kweli.
Yeah.
Kwa hivyo wewe umeokoka kabisa?
Yeah.
Unaenda kanisa gani?
But tangu nilikuja huku sijaienda makanisa, lakini huko nyumbani nilikuwanga busy.
Hey, vile kanisa ni mingi hapa.
Sasa unajua kanisa ni mingi, lakini zai huwezi enda enda tu kanisa tunapata unaenda. Lazima ukuwe na mwelekeo. Yeah.
Nilikuona kwa kanisa fulani mpaka ukajiangusha kabisa.
Hiyo ilipita hiyo. Hiyo story ilipita. Hiyo story ilipita.
Ama hiyo nilikuogopesha kwenda kwa makanisa. Tuko na makanisa mazuri, kukupeleka kwa kanisa yangu Jumapili.
Sasa tutaenda.
Tutaenda kanisa.
Tutaenda.
Uchukue wewe na bibi na watoto tuende kanisani.
Tutaenda.
Tukimaliza tunaenda mahali tunakula lunch.
Sawa sawa, haina shida.
Na sasa kwa social media si unakuanga pale kwa inbox mademu wanaku nini sana.
Sasa hata kama mtu akitext kama sija reply, si lazima ni reply.
Lakini wako.
Utatext tu na mimi nitaangalia, namaliza live nafunga na achana.
Hawaingii kwa DM. Hawaingii kwa DM kukwambia hey, hey handsome.
Sasa hata kama ameingia, hata akiingia DM aseme hi sijui nini, siwezi respond kwa sababu atachoka tu na mimi jamaa. Sasa kama nimekuwa mzazi, nianze hiyo mambo ingine sitakuwa na kipoteza.
Wazazi hata ndio wanaifanya kushinda hata watu.
Mimi hiyo mambo si.
Sisi wazazi ndio tunaifanya kabisa.
Hao ndio sasa wananibomoa, hao ndio wanakubomoa. Kuna mwingine atasema sijui hi babe, sijui nini, alafu kipata mahali anapika picha, oh sijui nini nini.
Lakini we hufai kuitwa baby, ni size ya kuitwa babe.
Vitu kama
Mtu anakuita babe.
wewe mzee hajai kuita babe, hujaita mzee babe.
Mimi ni kamsichana kadogo.
Hakuna.
Oh. So Goliath, mimi nataka kukupeleka lunch. Najua vile nilikuja hapa ulikuwa unakula. Lakini mimi nataka kukupeleka lunch. Niambie ni nini ungependa kukula? Saa hii vile tunaongea. Sema tu.
Mimi nataka ugali kuku.
Wataka ugali kuku? Perfect, kuku wa kienyeji.
Kuku ya kienyeji.
I got you. Organize. Very good. Sawa sawa. So guys, tunaenda na Goliath lunch, tutaendelea na story huko mahali tuko. He's an interesting guy. He doesn't talk much. So Today I have not met my match. So thank you guys so much. So tunaenda na Goliath tune tukararue ugali kuku. This is the Netwalking TV. All right. Tuko hapa CJ's Village Market na mgeni wangu. Mgeni amesema yeye anataka ugali. So we have ugali, we have fish curry, we have some drumsticks there, and we have ati ulisema hii ni kuku gani?
Fish fillets.
Oh, this is fish fillets.
Yeah.
Oh, and this,
Then the fish curry.
Oh, then the fish curry and some mixed vegetables there and some ugali. Mimi leo nakunywa ama nakula mushroom soup. I'm not having a very good tummy, so sitaki kukula sana, nataka tu kukula kidogo. So guys, let's dig in. It's been amazing. Thank you so much, Goliath. Nimefurahi sana kukutana na wewe.
Asante sana. Asante sana.
Tukutane tena na tena, tufanye hata kazi pamoja.
Mimi niko.
Itakuwa nzuri. Uact kama bwana yangu. Unaweza kuwa kama bwana yangu, mimi ni bibi yako.
Yes.
Tutafute script around that. Si ndio?
Sawa sawa.
Sawa sawa. Thank you very much. Mimi ni wenyu Jackie Nyaminde and
Sawa. Goliath wa Bungoma, kijana mdogo, ambassador Kasoko.
Thank you guys.